Wakati maeneo mengi hapa nchini yakiendelea kulia na uhaba wa mvua, hali hiyo imekuwa ni tofauti kabisa hapa katika kitongoji cha Pipeline, mamlaka mji mdogo wa Mbalizi. Na hii ni mara baada ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kunyesha na kuacha wananchi zaidi ya 64 bila makazi, huku kaya zaidi ya 21 kuanguka kutokana na mvua hiyo. Mimi ni Enoch Kifumbo na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Mimi nililala chumbani. Ghafla kapigwa upepo ikaingia vumbi ndani. Ilipoingia vumbi ndani nikaamka na mume wangu akaamka. Nafika mlangoni ya chumba bati likaezuliwa. Lilipoezuliwa bati, nakimbia nafika pale sebuleni, nikaangalia watoto, nikakuta watoto wengine wapo jikoni. Watoto wawili hawapo, wapo chumbani. Nikaingia chumbani nikakuta tofali zimewagandamiza watoto. Zilipowagandamiza watoto, mtoto mmoja akawa anasema Mungu nisaidie. Mtoto mwingine simuoni aliko. Nikamfunua, nikaanza kuvuta ya zile tofali, tukatoa na baba watoto. Tulipotoa zile tofali, tukamtoa mtoto wa kwanza wa kike. Tukaendelea kutafuta, tukamtafuta mtoto wa pili, tukamkuta mtoto wa pili wa kiume mdogo, ana miaka 3. Kumwangalia mtoto, nikakuta kweli mtoto anahema. Basi nikakimbia, tukaenda kwenye nyumba ya jirani.
Mimi ninachoomba, ninaomba msaada kwa sababu kwa ajili ya kanisa hili. Nalo eneo hili tumepata kwa mkopo, kwa kupata fedha za mkopo. Tulivyopata hela ya mkopo tumeingia hapa na paa hii tumelijenga kwa kutumia nguvu na kusema ngoja tufanye hivyo kusudi tufanikiwe zaidi. Ndilo limebomoka, hatuna kwa kwenda.
Taarifa inapokuja alikuwa ndani na watoto, mvua inanyesha, yupo ndani. Nyumba inapoanza kubomoka, akaanza kwamba jiokoe akimbie, mlango kwa umebomoka na matofali umejifunga. Bahati nzuri au mbaya, upepo kavunja upande wa pili nyumba, ndio alipo kuanza kuwatolea watoto kwenye ukuta, kuwarusha nje na pia kukimbia kwenda majirani. Kwa kweli nyumba imebomoka na mabati yote yamechanika, mbao zimekatika, matofali kweli hapo chini, na mafundi wamejitolea kwamba angalau pagala lipande mvua inapokuja angalau yasije kuharibika. Hivi vimbao kuna watu wengine wanaweza napiga hesabu hiki chache yenyewe kipo vimbao hivi vinaweza vikachukuliwa tena na vilinda. Nakaa hapa hapa jengo langu kama unavyoliona hapo, nimeweka turubai tu ndo napoishi hapo. Ndio.
Pole sana.
Asante sana.
Wananchi wanahitaji msaada mkubwa sana, hasa msaada wa bati, msaada wa vyakula, maana kaya ambazo nyingi zimeondokewa na majengo yao ni zile kaya ambazo nyingine zipo kwenye kaya maskini za TASAF ambazo zinategemea serikali kujiendesha. Na ukiangalia kama zinategemea serikali vile vile basi bado hazimeathirika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunaomba wadau, tunaomba serikali, tunaomba viongozi, tunaomba wadau mbalimbali wa maendeleo. Tunajua kuna Watanzania wenye mapenzi ya dhati, kuna wafanyabiashara wenye mapenzi ya dhati. Tunaomba mje mziguse hizi kaya ili ziweze kusimama tena.
Ile mvua ilivyokuwa inanyesha haikuja katika usalama kwa kweli. Ilikuja na mawimbi, upepo mkali. Hakuna mwananchi yoyote ambaye aliweza kuhimili, hata kulala hakuweza. Maana ile mvua ilikuwa inaleta udongo, inabeba tofali, inaleta ndani. Na ule upepo ulikuwa unachukua, unabeba bati kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tukaamka baadhi, tukaanza kuangalia majirani, je, wana usalama? Sisi kama viongozi tulivyoona usalama haupo, nyumba zinazulika, tukaanza kusambaa na kupigiana simu kwenda kwenye sehemu nyumba ambazo zimezulika sana. Tukagundua kuna baadhi ya watu hawana makazi kabisa, yani hawana tofali, hana nyumba na bati hamna. Na mpaka saizi kuna nyumba 21 ambazo hazina makazi kabisa. Lakini pia nilikuwa naomba kwa mbunge wetu Oran Manase Njeza, tunaomba popote anapotusikia, maana kuna wananchi wetu huku yani hawana makazi kabisa, hawana sehemu ya kulala. Alafu pia kuna kiongozi wetu jamani anaitwa Tulia, popote anapotusikia tunamhitaji mno. Tunasikia sana tunaona si wenyewe kwenye vyombo vya habari anavyosaidia watu wanapopata matatizo. Tulikuwa tunaomba aje kwenye kitongoji chetu kidogo cha Mbalizi, mtaa wa Pipeline huku, atuone watu walivyopata madhara.
Niwape pole sana wananchi wangu waliopata maafa haya, ambayo kwenye mahali hapa tulipo Pipeline ama Shigamba kuna wakazi zaidi ya 64 ambao wamekosa makazi. Nyumba zaidi ya 20 zimebomoka.
Kimsingi wananchi wameshtuka sana na mvua iliyonyesha. Mvua ilikuwa iliambatana na upepo ambayo imepelekea hayo majanga ya wananchi zaidi ya 60 kukosa makazi. Na hatua ambazo wananchi ama viongozi tulizozichukua, tumeitisha mkutano ambapo kwenye huo mkutano wananchi waliwiwa kwa ajili ya kuwachangia wenzao waliopata maafa, ambapo tumechangia zaidi ya 400,000 na kitu kwa ajili ya kuwasaidia namna wao kujikimu kwa siku hizi mbili.